Bwana, mtanange wa ligi kuu ya Tanzania bara, Wekundu wa Msimbazi Simba versus Mtibwa Sugar umekamilika. Wekundu wa Msimbazi Simba wanaibuka na ushindi wa goli 4-0. Nimekutana na mchambuzi mahiri kweli kweli nchini Tanzania, si mwingine bali ni Yusufu. Bwana Yusufu, mambo vipi?
Mambo yanaenda vizuri, namshukuru Mungu, niko good kabisa.
Umeshuhudia mtanange wa leo ligi kuu ya Tanzania bara?
Ya, nimeshuhudia.
Vipi kiufundi zaidi unauzungumzaje mchezo huu wa leo?
Binafsi ni mchezo mzuri, mchezo ambao ulikuwa na nafasi kwa kila mtu, lakini zaidi nimeweza kuona ubora wa mbinu ya Robertinho na madhara yake. Wakati anatoka Uturuki kule ambako aliweka kambi yao, aliweka wazi mbinu ambayo anakwenda kuitumia, na leo nimeweza kuona alianza kuitumia kwenye mechi za nyuma, na leo nimedhibitisha kile ambacho nilikisema. Nilisema aina ya mbinu ambayo anaitumia ni nzuri pale ambapo timu inakuwa na mpira, lakini madhara yake ni pale ambapo utakutana na timu bora ambayo inaweza kukabiliana na hiyo mbinu. Mtibwa aliwapa nafasi zaidi ya Simba kuchezea mpira na zaidi walikuwa wanacheza kwenye zoni yao, kwa maana ya zoni ya Mtibwa, lakini Mtibwa alikuwa comfortable kwa maana pale ambapo wanaanzisha mashambulizi wanapira mipira ya counter attack walikuwa wanadondosha kwenye mawinga wao, na tumeweza kuona namna ambavyo Mateo Anthony alikuwa anafaidika na hiyo mipira. Kwa hiyo mimi nadhani ni mbinu nzuri, lakini zaidi tuwapongeze Simba kwa namna ambavyo wameweza kudominate makosa ambayo walikuwa ya kiulinzi kwa Mtibwa, lakini pia kwa upande wa Simba ndio ameweza kufanya mchezo ukaendelea kubaki hadi hivi sasa.
Bwana, Wekundu wa Msimbazi Simba kipindi cha kwanza magoli ya haraka kweli kweli, kipindi cha kwanza dakika 5, lakini pia dakika 9, lakini pia Mtibwa Sugar wakarudisha magoli mawili kwa dakika 2, Mateo Anthony. Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye hizi goli mbili, unadhani wanahitaji kurekebisha sehemu gani kabisa?
Nadhani Simba wenyewe ukiuliza hata mashabiki wanahitaji kucheza zaidi kwenye ule mfumo ambao umeshawahi kutumika, kwa maana kipindi ambacho tulikuwa tunamuona Gerson Fraga akisimama na Jonas Mkude, lakini kipindi ambapo James Kote alikuwa anasimama na Jonas Mkude, na ule mpira ambao walikuwa wanautumia Simba ndo mashabiki wengi wanaotamani kutokea, lakini kwa aina ya viungo siamini kama hilo linakwenda kutokea, kwa maana Simba wana mtu kama Sadio Kanouté na Mzamiru Yassin ambao ni viungo wakabaji. Lakini Mzamiru Yassin ni mzuri zaidi akianza kukabia kwenye eneo la juu, kitu ambacho kinamtaka yeye zaidi kuwa kwenye eneo la juu. Lakini Sadio Kanouté pia ni mchezaji ambaye si mnyumbulifu sana, lakini anapenda kwenda pia kwenye eneo la juu. Sasa kuna kosa mtu wa kusimama kwenye ile eneo kutokana na MC Fabrice Ngoma pia si kiungo mkabaji pase. So madhara ambayo yanakwenda kuwakuta sasa ni kukosa utulivu kwenye lile eneo. Nadhani huyu kiungo ambaye ni Mtanzania ambaye alikuwa anacheza nje Hamisi, ambaye ameingia, kama akipewa nafasi anaweza kuenda kufanya iko kitu ambacho wengi wanakitamani, kwa maana ya kuwa na kiungo ambaye atakuwa anakaba, kazi yake ni kukaba na kuweza kumpa namba 8 wake mipira, jambo ambalo linakosekana kwa hivi sasa. So nadhani wanahitaji zaidi aina ya huyo kiungo, na kwa hivi sasa nikiangalia huyo kiungo hawana, kutokana na vile viungo ambao wapo Simba. Ngoma ni pasa mzuri, lakini pia ni mchezaji ambaye anaamua wakati gani timu ishambulie, ndo aina ya uchezaji wake. Sasa kwenye lile eneo Simba walihitaji mtu wa kwenda kufanya ile kazi ya kukaba na kuweza kugawa mpira, kwa maana ya kuilinda defense ya Simba. Ni kitu ambacho kinakosekana, kwa sababu wakati mwingine utamkuta Sadio Kanouté anapanda, lakini unamkuta Mzamiru yeye akipewa nafasi pia ana enjoy zaidi kucheza kwenye eneo la juu kuliko la chini. Lakini zaidi nimeona kuanza kwa Sadio Kanouté na Fabrice Ngoma hakuna matokeo mazuri pale ambapo timu inakuwa inashambulia na pale ambapo inakuwa inashambuliwa. Kwa maana wakati ambapo utahitaji timu ishambulie, kitu ambacho Kanouté anakiofa ni tofauti na kile ambacho anakiofa Mzamiru. Lakini pale ambapo timu imepokonya mipira sasa, vitu ambavyo kiungo kama kiungo namba 6 anatakiwa kuvifanya, Sadio Kanouté anapungukiwa zaidi. Nimeona Fabrice Ngoma ana enjoy zaidi kucheza na Mzamiru Yassin kuliko na Sadio Kanouté. So kuna vitu ambavyo vinatakiwa kufanyika sasa, kwa sababu hayo ni makosa tayari ambayo hayawezi kurekebishika kwa hivi sasa. Kocha anatakiwa kutafuta mfumo wa kuweza kuzuia, kwa maana ya timu kuzuia kwa pamoja na kushambulia kwa pamoja. Lakini tukitegemea Simba icheze kama kipindi ambacho ilicheza ni jambo ambalo litakuwa ngumu, kwa Kwa sababu pia vitu ambavyo vinakosekana ni aina tu ya matumizi ya hao wachezaji, kwa sababu kipindi ambacho James Kotei ama Fraga walikuwa wanafanya hivyo, kulikuwa na makocha wengine. Kwa hiyo inawezekana kuna vitu ambavyo makocha walikuwa wanavitoa zaidi kwa wale wachezaji, vitu ambavyo vinakosekana kwa Robertinho. Lakini zaidi ni kutafuta mfumo ambao timu itakuwa inazuia kwa pamoja na kushambulia kwa pamoja, kwa sababu naamini inawezekana.
Bana, Luis Jose Miquissone amerejea, katoa asisti, Chama kafunga. Unadhani huyu Luis Miquissone moto unawaka msimu huu ni yule yule ambaye aliondoka kabla ya kurudi tena?
Ya, nilisema kama atapewa nafasi anaweza kuonyesha kitu ambacho wengi wanakitegemea kutoka kwake, lakini zaidi naiona timu yote kuna vitu ambavyo inavikosa, kwa maana ya ule muunganiko, kwa maana ya chemistry inakosekana, muunganiko kwa pamoja. Ni jambo ambalo linabaki kwa kocha, kwa sababu pia kocha alichelewa kuingia kambini, hakuwa na ule muda mrefu kwa maana kutazama wachezaji ambao watakuwa ni first 11. So anaendelea kuwapa nafasi kwenye hizi mechi, kumpa mchezaji, kila mchezaji dakika chache kuweza kuonyesha kile ambacho yuko nacho. Kwa hiyo tusubiri muda ambao kocha anauhitaji kuweza kutuonyesha kile ambacho yuko nacho, lakini kuna kazi kubwa sana kwenye hao wachezaji wa Simba, kwa sababu naamini wachezaji mnavyokuwa wapya na ndo wakati wa nyie kutafuta namba, kwa maana ya kuonyesha kile ambacho mko nacho ili kuweza kumshawishi mwalimu kuweza kuamini na kuwapa nafasi. Lakini ninavyoona kwa Simba hilo jambo bado alipo, kwa maana ya kila mchezaji anatoa kile ambacho anaweza kukitoa kwa dakika kadhaa. Ukimwangalia mtu kama Onana anacheza dakika chache, lakini zaidi kina Miquissone, lakini Fabrice Ngoma, nadhani wachezaji ambao wamefanikiwa kwa eneo la hao wachezaji ambao waliingia dirisha hili ni Che Malone, kwa maana ya kile ambacho anakiofa.
Bana, tuzungumzie ile foul aliyochezewa Kibu Dennis na kuweza kutoka nje, inaonekana aliumia. Unadhani ile ilikuwa ni clear penalty kwa wekundu wa Msimbazi Simba?
Ya, kwenye mpira kuna bahati mbaya. So mchezaji aliguswa, kwa maana mchezaji alicheza faulu, hakuweza kumgusa, hakugusa mpira. Kwa hiyo zaidi ilikuwa ni penalty.
Simba wamenyimwa penalty.
Yeah.
Bana, wekundu wa Msimbazi Simba wanaelekea kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika raundi ya pili. Unadhani kwa kikosi hiki ambacho umekiona siku hii ya leo, lakini pia kikosi ambacho kimecheza katika ngao ya jamii pale jijini Tanga, wekundu wa Msimbazi Simba wanahitaji kurekebisha maeneo gani hasa?
Zaidi ni kwenye eneo la ulinzi, kwa maana ya ule ubunifu wa kwenye eneo la ulinzi, lakini eneo la namba 6 pia ni kitu ambacho kinatakiwa kuongezeka. Lakini Simba tunavyojua kwenye michuano ya ndani huwa wanakuwa ni watu wa kawaida sana, lakini wanapotoka kwenye hii michuano ya kimataifa kuna vitu vingi ambavyo vinabadilika. So sitegemei kama Simba ataenda kwenye hii michuano ya kimataifa kwa mbinu ambazo wameingia nazo kwenye ligi kuu, kwa maana ya namna ambavyo wameanza. So kuna vitu ambavyo wanatakiwa kuvibadilisha kwa haraka haraka, kwa maana ya kitimu, namna ambavyo inacheza, kunatakiwa kubadilishwa aina ya ukabaji na namna ambavyo wanatengeneza mashambulizi yao.
Yeah. Bwana, pia watu wengi sana walikuwa wanatupa lawama kwa kocha Robertinho wakisema kwamba kikosi kinachoanza mara nyingi si kile ambacho, na hii Simba ambayo imesajili msimu huu sio ile ambacho watu wanakitegemea sana. Neno moja kwa Robertinho, wengine wanasema kwamba huenda asimalize msimu huu, lakini pia wengine wanasema hawezi kumaliza Christmas. Kwa unavyoiona Simba hii, kocha atadumu?
Siku zote mashabiki wanataka vitu vizuri, kwa maana ya timu kushinda, lakini muhimu ni kushinda. Mashabiki wanahitaji matokeo na uchezaji wa mpira uwe ni mzuri, hawahitaji kuzidiwa. So kama hiki Robertinho hata ukiangalia kwa haraka inawezekana, kwa sababu kwenye ligi yetu wachezaji ambao kwa maana ya watu ambao huwa wanaamua hatima ya mtu ni mashabiki. Huwa wanatoa pressure kwa viongozi, then baada ya hapo viongozi wanafanya maamuzi. Lakini kwa upande wangu nikiangalia, ukimwangalia Robertinho ni kweli, kwa sababu ligi inaanza hadi hivi sasa ana first 11, lakini ni sababu ni akupata ule muda wa kukaa na timu kwa muda mrefu, so atahitaji muda kuweza kutoa kile ambacho wengi wanakitegemea kutoka kwake. Kwa uzuri ameanza vizuri na ngao jamii, lakini aina ya uchezaji na namna ambavyo timu inacheza wengi bado hawajalizika, na ndo anatafuta kikosi kwa sababu ya wachezaji ni wapya, lakini wengi wamekuwa Hata wale wachezaji ambao wamecheza msimu uliopita. Kwa hiyo nadhani kuna vitu ambavyo Robertinho anatakiwa kuvibadilisha kwa haraka na benchi lake la ufundi ili timu iweze kurejea kwenye matarajio ya wengi ambao wanatamani.
Bwana, una funguo za siri?
Ya zipo.
Hebu tupe hizo.
Ni kuhusu Robertinho, ni mara chache sana Simba kukosa ubingwa, lakini kwenye michuano ya kimataifa wakaishia robo finali na kocha ukabaki. Lakini ilikuwa rahisi kwa Robertinho na za ndani bana, ni sababu ni Simba alikuwa anatafuta kocha kumfunga Yanga.
Na kapatikana.
Ya, na kapatikana. Alianza alimgunda, alitoa nao sare Young Africans. Huenda angefanikiwa kuifunga angepewa mkataba, lakini amekuja kufanya hivyo Robertinho na ameonekana kuwa win Young Africans, na ndio maana bado anaendelea kuaminiwa. Kwa hiyo hata kwa upande wangu naamini bado Robertinho bado yupo sana Simba. Kutokana na namna ambavyo anawaweza Yanga, ndio kitu ambacho viongozi walikuwa wanakitaka muda mrefu.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante.